Lenga kubira ibibusi bya mbere mekuzene iri mwanangi butu wa bwija anatandike kuyandala bwija nokuzata bwija uyo atankiuntu kakirima ngabaire nga batakalonge chanjo sawa.
Leo tariki 16 Novemba mwaka wa 2023 ndani ya kijiji cha Kawizi kumefanyika uzinduzi rasmi ya chanjo cha ugonjwa wa polio ambayo inalenga watoto wa kuzaliwa hadi miaka 5. Tulijaribu kuongea na mkuu wa afya wa bondeni mto Ruzizi, huyu hapa, tumsikilize kwenye maike yetu ya Isopo TV.
Medecin chef directeur de zone, jambo.
Hatujambo.
Leo mnapatikana pa Kawizi, sijui malengo ambayo imewafanya leo mpatikane hapa pa Kawizi.
Ndio hapa tunakuwa katika kijiji ya Kawizi. Kijiji ya Kawizi iko ndani ya eneo ya afya ya Ongero na katika tarafa la afya la bonde wa mto Ruzizi tunakuwa eneo ya afya 23, na tumeona vema leo tuje tuanzishe rasmi huduma ya kuchanja watoto wote hapa katika kijiji ya Kawizi, kwa sababu ni kijiji ambayo hatuyakuwa na kituo ya afya na pia ni kijiji ambayo inakuwa kumpaka kati ya tarafa la afya la bonde wa mto Ruzizi na tarafa la afya la Uvira, ili tupate kuwahimiza, tuhimize wakaaji wa mama wa baba, vijana, watoto, na waone ya kwamba tarafa la afya la bonde mto Ruzizi inashirikiana nao.
Na ni watoto wa miaka ngapi ambao wanastahili kupata chanjo hili?
Ndio Wizara ya Afya iliamua ya kwamba watoto tangu kuzaliwa hadi miaka 5 ndio watapata hii chanjo, na hii chanjo tutaipana kwa bure.
Na ni ujumbe gani ambao unakuwa nayo ambao unatoa kwa wazazi ya hao watoto, hasa kwa wale wazazi ambao wanakuwa na tabia kama na hizo za ukatazia watoto wao eti wasipokee chanjo?
Ndio tutakumbusha wazazi ya kama katika vizazi vilivyopita kulikuwaka watoto ambao walizaliwa vizuri wakatambaa vizuri, lakini labda mmoja kati yao akashikwa na ugonjwa, labda homa, labda kuendesha, kisha mguu kapooza na akageuka kilema wa miaka yote, ingawa alizaliwa vizuri. Lakini tangu serikali yetu kupitia Wizara ya Afya ilianza hii mtindo ya kampani au mzunguko na kuendelesha hii chanjo ya kawaida, tunaona kwamba katika vizazi vya leo hakuna tena mtoto ambaye anapatikana kuwa amezaliwa vizuri na kutambaa na kutembea kisha baadaye anageuka kilema. Ikiwa tunakuwa na mtoto kilema leo, ni kwamba alizaliwa iko kilema. Kwa hiyo tunaelezea wazazi wote mujitayarishe, tutatuma waganga watatembea mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba, ili wachanje watoto wote, na ule mtoto ambaye atapata chanjo siku atambukizwa na hii virusi ya poliomyelite, basi ule huenda labda sasa mletea magumu anageuka kilema. Kwa hiyo tunaomba wazazi kabisa wawe hange, washiriki waganga, watayarishe watoto ili watoto wapate chanjo, na ile chanjo serikali inapana kwa bure.
Tunakushukuru.
Na sisi tuna